Wetu, asante na kushukuru kwa nafasi uliyotupa kujifunza neno lako. Karibu Roho Mtakatifu tufundishe sasa. Tuko tayari kusikia, tuko tayari kutendea kazi. Tuonye, tukaripie, tuongoze vile upendavyo wewe mwenyewe, kwa utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. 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 Neno la Roho Mtakatifu asubuhi ya leo lina kichwa tafsiri sahihi ya neno Yesu Kristo ni Bwana. Tafsiri sahihi ya neno Yesu Kristo ni Bwana. Tafsiri sahihi ya neno Yesu Kristo ni Bwana. Kwa miaka nenda miaka rudi, katika nchi ya Tanzania na sehemu mbalimbali duniani, wamekuwako watu ambao wamekuwa wakilitaja jina la Yesu Kristo, lakini kutokana na mienendo yao, kutokana na tabia zao, jina hilo la Yesu Kristo kutajwa na wao limepelekea jina la Yesu Kristo kudharauliwa na kuonekana ni kama tu jina la kawaida la kuweza kufanyiwa mizaha sehemu mbalimbali. Wakati huu tulionao ni jambo la kawaida kabisa kumwona mlevi kusema Bwana Yesu asifiwe. Nyakati tulizonazo ni jambo la kawaida kabisa kahaba kusema Bwana Yesu asifiwe. Hili limetokana na watu wale ambao walijisema kwamba wameokoka na maisha yao kutokuwa nuru, kutokuwa safi mbele za watu na mbele za Mungu mwenyewe, kwa kisingizio cha kwamba Mungu anaangalia roho peke yake. Biblia inaeleza kwamba sisi tuliokoka hatupaswi kuwa tu ushuhuda mbele za Mungu, lakini tunapaswa kuwa ushuhuda sio tu mbele za Mungu, mbele za watu vile vile. Katika Matendo ya Mitume tunamwangalia mtakatifu mmoja anaitwa Paulo, namna ambavyo aliishi. Matendo ya Mitume sura 24 mstari wa 16. Matendo ya Mitume sasa sura 24 mstari ule wa 16. Matendo ya Mitume 24:16. Biblia inasema, nami ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za nani? Hatujasoma Biblia, hatujafungua Biblia. Ni muhimu tufahamu tunapokuja kanisani tutambue kwamba tunakuja shule. Yesu Kristo yeye anaitwa mwalimu, na sisi wachungaji tulioko hapa tunaitwa walimu wasaidizi chini ya mchungaji Yesu Kristo. Na ndio maana Wakristo kwa mara ya kwanza walikuwa wanaitwa nini? Wanafunzi. Hawakuitwa Wakristo mwanzoni mwanzoni, waliitwa wanafunzi, maana yake wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapokuja kanisani tuelewe tumekuja katika shule ya Yesu Kristo. Ndio maana tunapaswa kuja na vitabu. Kitabu kimojawapo ambacho tunapaswa kuja nacho ni Biblia, ambayo kimsingi na vitabu vyote 66 ndani mwake. Tunapaswa kuja na kalamu, tunapaswa kuja na daftari ili kuweza kunoti kile ambacho tunajifunza shuleni. Narudia tena Matendo ya Mitume sasa sura 24 mstari wa 16. Nami ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za nani? Na mbele za watu siku zote. Huyu hakuzingatia tu kwamba eti Mungu anajua, Mungu anajua yote, lakini Mungu anayejua yote anataka na watu vile vile wajue. Wakorintho pili sura ya 8 mstari wa 20. Wakorintho pili sura ya 8 mstari wa 20. Wakorintho pili sasa sura ya 8 mstari wa 20. Biblia inasema, kama tayari umefika Wakorintho pili sura ya 8 sasa Mstari wa 20. Na ndugu zangu, kabla ya kusoma mstari huo, ndugu zangu, kama kuna kitu cha thamani, kama kuna kitu cha thamani, basi ni Biblia. Tumia nguvu zako zote. Haitakuwa inaeleweka mbele za Mungu kwamba uwe ndani una kitanda, uwe na godoro, uwe na sabufa, sijui wanaita sabufa, uwe na TV, uwe na kapeti, uwe na chochote kilicho kizuri, alafu ukakosa kuwa na Biblia. Hiyo ni hatari kwa namna isiyo kwa maneno mengine, hivyo vingine vimekuwa vya thamani kuliko Biblia. Amen. Ndio neno hili tunalojifunza, neno hili ambalo liko ndani ya Biblia, Biblia imetaja ni utajiri usiopimika. Vyote unavyovitafuta viko ndani ya Biblia. Mtu mmoja akaimba, Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Yesu anaitwa neno. Yesu anaitwa neno. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wa Mungu kama utukufu wa Baba, kama utukufu wa Mwana, amejaa neema na kweli. Yesu Kristo ni neno. Kwa hiyo yeye, ukimpata yeye, ambao umepata Biblia ambayo ndio Kristo Yesu, ndio neno, umepata vyote. Wakorintho wa pili sasa sura ya 8 mstari wa 20 tunaangalia kwa habari ya kuwa na ushuhuda mbele ya wengine. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 20, tukijiepusha neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunayoitumikia. Labda nifafanue kidogo. Karama inayotajwa hapa sio karama ya kutenda miujiza. Kumbuka neno karama ni Kiswahili kingine kinachomaanisha zawadi. Karama ni zawadi ambayo hakuna mtu aliyewahi kuomba zawadi hiyo. Umeokoka, ulipookoka tu ulipewa karama tayari. Ziko karama mbalimbali, wengine na karama moja, wengine mbili, wengine tatu, lakini wokovu wenyewe ni karama. Sio kama unanielewa? Wokovu wenyewe ni zawadi, maana yake. Tunakwenda sawa sawa? Sasa hapa anasema tukijiepusha na neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii, yani ya wokovu. Ndio kinacholengwa hapa, ya karama hii tunayoitumikia, tunatumikia wokovu. Mstari wa 21, tukitangulia kufikiri yaliyo mema, si mbele za Bwana tu, ila na mbele ya wanadamu. Tuko pamoja? Kutokana na watu kulitaja jina la Yesu sasa, watu ambao maisha yao sio ushuhuda, maisha yao sio nuru. Sisi tuliokoka tulitengenezwa tuwe nuru. Watu wakitutazama sisi wamuone Yesu directly, wamuone Yesu moja kwa moja. Lakini wako watu ambao wamekuwa wakisema wameokoka, lakini maisha yao sio nuru, hayamuoneshi, hayamfunui Yesu Kristo. Watu hao kulitaja jina la Yesu ikapelekea jina la Yesu kutukanwa, ikapelekea jina la Yesu kudharauliwa. Hata Paulo mtume akasema jina la Yesu linatukanwa katikati ya mataifa kwa ajili yenu. Warumi sura ya 2 mstari wa 24. Warumi sura ya 2 mstari wa 24. Sasa tuna watu wengi waliopelekea wokovu uonekane ni uhuni, wokovu uonekane ni utapeli, wokovu uonekane ni ujanja ujanja tu fulani. Ni kwa sababu kuna watu waliishi maisha ya ovyo alafu wakajitangaza wameokoka. Watu wa namna hii ndio wamepelekea kulifanya jina la Mungu kudharauliwa. Imeonekana ni kama uhuni tu fulani. Mara mtume anasema jina la Mungu linatukanwa kwa sababu yenu. Warumi sura ya 2 mstari wa 24. Angalia mstari huo kwa makini. Warumi sura ya 2 mstari wa 24. Warumi sasa sura ya 2 mstari wa 24. Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu. Kwa nini linatukanwa? Kwa sababu wale ambao walistahilishwa kulifanya litukuzwe jina hilo, wao ndio wanalitukanisha, wao ndio wanalidhalilisha. Mungu alimtuma Musa akamwambia, Andika katika amri kwamba mtu awaye yote asilitaje bure jina la Bwana Mungu. Kutoka sura 20 mstari wa 7. Kutoka sasa sura 20 mstari wa 7. Kutoka sura 20 mstari wa 7. Kutoka sura 20 mstari wa 7. Kutoka sasa sura 20 mstari wa 7. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Hawa wanalitaja ovyo ovyo tu, mpaka imefikia hatua walevi nao wanasema Bwana Yesu asifiwe. Imefikia siku ya leo, siku hii, nyakati tulizo nazo, watu wa dunia wanalitaja jina la Yesu kwenye nyimbo za kidunia, wanataja kabisa. Hii haijawahi kuwako miaka ya zamani, haijawahi kuwako. Ni kwa sababu wahuni ni wengi sana, wanaolidhalilisha jina hili ni wengi sana. Dada mmoja naambiwa habari hizo nimepewa, hizo habari nimepewa leo. Hebu tafakari, mtu ambaye anaitwa kuhani, anaitwa mchungaji, ambaye alipaswa kuwaongoza watu wakae katika mstari, yeye ndo anaongoza watu kuwakandamiza, kuwaharibu. Binti ametoka kwenye imani ya Uislamu, ametoka kwenye upagani huko. Alipotokea katika upagani, ana mashetani mengi, akaamua kuokoka. Mara baada ya kuokoka, ameenda kwenye hilo kanisa, akaombewa. Naomba unisikilize hapa. Akaombewa mapepo. Baada ya kuombewa, sijui akawa hayatoki. Baada ya muda mrefu, mchungaji anamwambia mshirika, anamwambia nini? Anamwambia hivi, mwanangu, sikiliza, haya mapepo yatakuwa hayawezekani kutoka, haya majini hayawezekani kutoka. Sasa kwa msingi huu, bila kushauri uyakubali. Nasikia? Na kushauri uyakubali. Na majini haya kwa huyu binti yalikuwa yanamletea pesa, ana uwezo wa kuyatuma mashetani haya na kuyaambia tafuta pesa kokote, mniletee pesa. Anazipataje sasa? Kwa namna yoyote mtu atapoteza hela, ataangusha vyovyote vile, lazima ataangusha, atakutana na hela kokote, ataangusha, hiyo kwenye daladala, hiyo kwenye njia, hiyo kokote. Tuko sawa sawa? Sasa ameokoka, majini hayafanyi kazi tena. Sasa pasta anamwambia mshirika kwamba yakubali, kwa sababu sasa kama hali ni ngumu, yakubali ili yakuletee pesa. Ndio mchungaji huyu. Hebu tafakari, mchungaji wa namna hii anaongoza kundi hili, kundi lote, kama huyo amemshauri, kuna mangapi ameyashauri ya ovyo hapa katikati? Sio tu mchungaji msaidizi ambaye ameenda kufungua tawi wakati binti alikuwa hana hela, hali yake ni mbaya, na huko katika huduma hiyo kuna maombezi ya kutoa hela. Niliwaambia mtumishi yoyote yule ambaye anaombea kwa hela ni mtumishi wa Ibilisi. Yeyote yule anayeombea utoe hela ni mtumishi wa shetani. Hapa hakuna kumung'unya maneno kwenye habari hiyo, ni mtumishi wa shetani. Yesu Kristo mkuu wa wachungaji wote anasema mmepata bure, toeni bure. Hakuna mjadala kwenye hiyo. Iwe anaombea watu wanapona, iwe sio anafanya nini, kama anaombea kwa hela ni mtumishi wa kuzimu. Hakuna kumung'unya maneno. Kama anaombea anauza vitu ni mtumishi wa kuzimu. Hakuna kumung'unya maneno. Haijalishi watu wanamfuata umati kiasi gani, haijalishi watu wanachanganyikiwa kwa umati. Yesu Kristo alisema nini? Njia ile imesonga iendayo uzimani, na waionao ni wachache, lakini njia inaenda upotevuni, wanaoingia njia hiyo ni maelfu elfu, ni wengi, ni wengi. Yesu sehemu nyingine akasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka kuingia wasiweze. Kuingia kwenye njia hiyo sio kitu rahisi, lakini njia pana, njia inayo upotevuni ni umati unakwenda, unachanganyikiwa na umati. Yesu alikwisha sema wanaokwenda motoni ni wengi, unachanganyikiwa nini?
Yesu akisema amesema, mbingu na nchi zitapita, maneno yake hayatapita kamwe. Binti huyu anamuomba huyo mchungaji msaidizi sasa, anamuomba hela ili aipate hiyo hela aende kwa mchungaji mkubwa huyo wa mchungaji mkuu wa hiyo kanisa, ili atoe hela akafanyiwe maombi ya kukombolewa. Ndugu zangu, Biblia ikisema imesema, kama umeokoka tayari wewe ulikwisha kombolewa, unataka ukombozi upi? Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 inasema nini? Inasema naye alituokoa akatuhamisha. Tuko sawa? Katika nguvu za giza. Naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mwana ni nani? Ni Yesu Kristo, ambaye pia anaitwa nani? Nuru. Kwa hiyo ametuokoa kutoka kwenye nguvu za giza akatuingiza kwenye nguvu za nuru. Ametutoa, ametuokoa kwenye mikono ya shetani, ametuingiza kwenye mikono ya Mungu. Kama umeokoka, maanake ulikwisha kombolewa tayari. Unataka ukombozi upi? Hawa watu ambao wanasema utoe hela ili ukombolewe ni watumishi wa shetani, wala hakuna kumung'unya maneno kwenye hilo. Kwa nini? Kwa nini watumishi wa shetani? Nisikilize, nisikilize kwa makini. Yesu Kristo alikufa msalabani. Kuna nini kinachoweza kuzidi kifo cha Yesu Kristo? Kwa maneno rahisi, tuondoe Yesu Kristo kwa mfano, tuondoe Yesu Kristo, tutoe mfano wa kibinadamu. Mtu amekufa ili wewe ukombolewe, mwanao kafa ili wewe ukombolewe. Tuko sawa sawa? Alafu mtu aseme roho ya mtu, kifo cha mtu bado hakitoshi, ongeza na hela. Wewe unamuelewa mtu gani hapa? Yaani hela maana yake ina nguvu kuliko kifo cha mtu. Sasa hapa kuna kifo cha mwana wa Mungu aliyekuja katika umbile la kibinadamu akafa msalabani, amekufa ili wewe na mimi tukombolewe. Nani ambaye anaweza kuzidi kiwango cha kifo cha Yesu Kristo? Nani? Wewe ambaye unasema kwamba eti ili mtu afunguliwe atoe sadaka, eti kwa sababu kuna wachawi wengi walimtoleaga sadaka kwa waganga wa kienyeji, kwa hiyo inabidi atoe sadaka kubwa sana kuizidi sadaka ile. Sadaka kubwa ni moja, Yesu Kristo peke yake. Basi hakuna sadaka nyingine iwayo yote. Amen. Sasa kanisa hilo linaombea kwa hela kwa mtindo huu. Na kwa taarifa ya kwako, makanisa namna hiyo yana hela kweli. Kwa nini? Si wanaombea watu na hela? Wanaombea na hela. Wewe ukija hapa, mchungaji naomba niombee bure. Kule mchungaji naomba niombee laki. Yuko mmoja matembele ya pili hapa, 250,000. Kumwona mchungaji 250,000. Haya, wakija watu 100, wakiwa watu 10, maana yake milioni 2.5. Watu 100 milioni 25. Watu 1000 milioni 250. Leo wamekuja 100 milioni 25. Kesho 100. Kwa mwezi, kwa siku 100 wanakuwa na hela. Kwa hiyo wakati mwingine hata tukizungumza hivi tunaonekana sisi ndio matapeli, hatuna hela. Wale wenye hela wanaonekana wana Mungu. Hela sio tatizo. Kuwa na hela sio tatizo. Wala hela yenyewe sio tatizo. Lakini umezipataje hizo hela? Umepata katika njia iliyo sahihi? Kama ni kwa njia sahihi, hamna shida. Kama ni kwa njia feki, hata kama una hela kiasi gani, wewe ni mtumishi wa Ibilisi na unakwenda jehanamu ya moto. Sasa amekwenda amemwomba yule mchungaji msaidizi hela ili aende akaombewe, akampa siku ya kwanza 15,000, kaenda kuombewa. Mara ya pili hela sina, katoa simu. Mara ya tatu kaenda tena kwa mchungaji msaidizi, naomba unisaidie niombewe ili nikombolewe ya mashetani. Mchungaji msaidizi amemwambia nini? Amemwambia ili nikupe sasa sikiliza, ili nikupe tulale pamoja. Ndio mchungaji huyo. Mtu anamna hii akikwambia Yesu anaokoa, unamuelewa? Anaokoa nini? Wewe mbona bado mbakaji? Wewe mbona bado mchafu? Anaokoa nini sasa huyo Yesu? Mbona wewe hajakubadilisha? Mbona bado mzinzi yule yule? Na kama mchungaji ni mzinzi, washirika wakoje? Maandiko yanasema mwana hatendi neno asipomwona Baba analitenda. Alivyo Baba ndivyo alivyo mwana. Kama baba ni mzinzi na watoto ni wazinzi vile vile. Sasa jina la Mungu linatukanwa kila mahali. Watu wamejaa tu Bwana Yesu asifiwe mdomoni, Lakini hawana Yesu Kristo yeyote. Hawana Yesu katika maisha yao. Kanisa la kwanza hawakutaja jina la Yesu maisha yao yakiwa machafu. Walitaja jina la Yesu Kristo wakiwa maisha yao safi mia kwa mia. Mifano ya wachache kwa haraka haraka kutokana na muda wetu. Mifano ya wachache waliotaja jina la Yesu na tutaangalia na tabia zao. Walikuwa ni watu wa namna gani? Na wewe ujifunze, kama unalitaja kweli jina la Yesu, tabia yako inapaswa kuwa namna gani? Wa kwanza aliyetaja jina la Yesu akiwa maisha yake ni tofauti ni Paulo mtume. Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Warumi 6 sasa mstari wa 23, Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama nilisema ni zawadi, bali zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu nini? Bwana wetu. Waliita Bwana wetu, walimtambua kama Bwana. Tutaenda kuona hapo mbele. Walimtambua kama Bwana. Yuda sura ya kwanza mstari wa 21. Yuda ni kitabu kilicho nyuma ya Ufunuo wa Yohana. Yuda sura ya kwanza mstari wa 21. Yuda sura ya kwanza mstari wa 21. Yuda sura ya kwanza mstari wa 21. Jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya nani? Ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata mpate uzima wa milele. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Petro wa pili 3:18. Petro wa pili 3:18. Angalia wenzetu walikuwa wanataja bila shida, na walikuwa na mwenendo gani? Walikuwa na tabia gani? Petro wa pili 3:18 Biblia inasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua nani? Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Yakobo sura ya pili mstari wa kwanza. Yakobo sasa sura ya pili mstari wa kwanza. Yakobo 2:1. Ndugu zangu, imani ya nani? Ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Hao wote wanataja Bwana, Bwana wetu, Bwana wetu, Bwana wetu, Bwana wetu. Sasa nataka tuwaangalie kwa makini. Hao watu waliokuwa wanamtamka Bwana hivyo, walikuwa wanamtamka hivyo, wao walikuwa ni watu wa tabia gani? Kwanza, walikuwa watakatifu hasa. Moja ya tabia yao, moja ya mwenendo wao, walikuwa watakatifu kweli. Katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 21 mpaka mstari wa 22 tunaona hawa waliokuwa wanataja Paulo mwenyewe mtakatifu. Paulo aliyekuwa anataja Bwana Bwana alikuwa na tabia hii, alikuwa mtakatifu kweli. Kanisa la kwanza lote lilikuwa takatifu. Sio kama leo mtu anasema nimeokoka, ana hawara; nimeokoka, mzinzi; nimeokoka, mwizi, sasa wokovu maana yake nini? Sasa wokovu maana yake nini? Wafilipi sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 22. Wafilipi 4:21 mpaka 22. Mnisalimie kila mtakatifu katika Kristo Yesu. Angalia watakatifu hao. Mnisalimie kila mtakatifu katika Kristo Yesu. Ndugu walio pamoja nami wawasalimu. Watakatifu wote wawasalimu, hasa wao walio nyumbani mwa Kaisari. Watakatifu, walikuwa watakatifu. Ndio maana ilikuwa ni halali kwao kusema Bwana, ni halali kwao kumtukuza Bwana, kusema Bwana wetu. Sio tu watu hawa walikuwa sio tu watakatifu, Walikuwa tayari kufa kwa ajili ya jina la Kristo. Walikuwa tayari kufa. Hebu tujikague, tuna haki kweli ya kusema Bwana Yesu asifiwe? Tuna haki? Hebu tumwangalie mfano wa mtu huyu ambaye yeye alijieleza wazi. Nabii mmoja wakiwa wamekusanyika watumishi wa Mungu, wamekusanyika watakatifu wa Bwana, akaingia mtumishi mmoja Paulo pale. Alipokuwa ameingia pale, akaacha mkanda wake. Kwa lugha ya leo ni mkanda, lugha ya zamani ilikuwa ni mshipi. Akaacha mkanda wake. Mara baada ya kuacha mkanda hapo, inaonekana kuna mahali alikwenda, sijui ni toilet, sijui ni wapi. Lakini alipokuwa ametoka, nabii mmoja anaitwa Agabo akaingia pale. Alipoingia akachukua ule mshipi, kwa lugha ya leo akachukua mkanda, akajifunga mikono na miguu, akasema, hivi ndivyo asemavyo Roho Mtakatifu kwamba mtu mwenye mshipi huu atafungwa kama hivi huko aendako Yerusalemu. Paulo anarudi. Wakina Luka na wenzake walikuwa wanajua mshipi huu ni wa nani? Ni wa Paulo. Paulo anarudi sasa, wakaanza kumlilia, wanasema, Paulo usiende, nabii wa Bwana ametoa, ameeleza kwamba huko unapokwenda utapigwa, utapata mateso. Msikilize mtu mwenye haki ya kutaja jina la Yesu, msikilize. Matendo ya Mitume sasa sura ya 21 mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Hapo ndipo tunapaswa tujifunze. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Matendo ya Mitume sasa sura 21 mstari wa 9 mpaka mstari wa 13, ninasoma. Mtu yule alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga mikono na miguu, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Msikilize sasa mtakatifu huyu, mstari wa 13. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Wenzetu anataja Bwana, inamaanishwa kweli Bwana, sio anataja Bwana umevaa umekeka kakimini kako Bwana. Bwana gani sasa? Unasema Bwana, mwanamke umekabana kasuruali, umevaa kasuruali, unatembea kama kajitu kanajiuza mtaani. Mtakatifu wa Mungu, yule mwenye haki ya kusema Bwana, hizi ndio tabia zao. Sio hilo tu, sio tu walikuwa wana mienendo ya kukubali hata kufa. Kuna wakati sio tu kufa, walikubali hata kuteseka, walikubali kukaa na njaa, walikubali kuteswa, walikubali kuumizwa kwa sababu ya jina Yesu Kristo. Angalia Waebrania sura ya 11 mstari wa 35. Waebrania 11 mstari wa 35. Waebrania sasa 11 mstari wa 35. Waebrania 11 mstari wa 35. Waebrania 11:35. Biblia inasema wanawake walipokea wafu wao. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Watu hao walikubali kuteswa, walikubali kuumizwa na hawakukubali ukombozi. Ukombozi gani unaotajwa hapo? Ni ukombozi wa namna hii kwamba kuna watu wanateswa mahali hapa, alafu wanaambiwa ili ukombolewa kutoka kwenye mateso haya mkane Yesu. Watu hao walikataa ukombozi wa namna hiyo, walisema afadhali tufe, afadhali tuteswe, afadhali tukae katika hali ya umaskini, lakini tusonge mbele na Bwana Yesu.
Angalia tabia za watakatifu hao. Sio tu Paulo mtume siku moja alikuwa anahubiri mahali fulani. Alipokuwa anahubiri mahali pale fulani panaitwa Listra. Alipokuwa anahubiri mahali hapo panaitwa Listra, sasa amehubiri mara baada ya kuhubiri ukatokea muujiza. Kabla ya kuhubiri kwanza ulitokea muujiza. Muujiza wa kilema. Alikuwa mlemavu tangu kuzaliwa. Paulo akatenda muujiza. Roho Mtakatifu akamtumia kufanya muujiza pale. Kilema yule akatembea. Alipotembea, watu wale kwa sababu wanaabudu sana miungu, wakataka watoe sadaka. Watolee hawa sadaka kana kwamba hawa ndio miungu yenyewe. Sasa wakati wanataka kutoa sadaka, Paulo akazuia. Akazuia. Wale Wayahudi na watu wengine wakajaa wivu, wakaumia kwamba inakuwaje hao Paulo na wenzake wanageuza watu wote kwenye imani ya Kristo. Wakawashurutisha watu mtaani, wakashawishi watu mtaani wampige Paulo kwa mawe. Sikiliza, Paulo akaanza akapigwa kwa mawe, akapigwa. Alipopigwa akaburuzwa kutoka kwenye mji wa Listra akapelekwa kwenye mji wa Ikonio, akapelekwa mbali na Listra. Alipopelekwa mbali, wakamwacha huko wakijua amefanya nini, amekufa. Wanafunzi wa Kristo wakamzunguka. Walipomzunguka, maandiko yasemi kwamba alikuwa anaomba, alikuwa anafanyaje, lakini walimzingira. Walipokuwa wamemzingira, ghafla nguvu zikamwingia Paulo, akainuka. Mara baada ya kuinuka, akaanza kuhubiri pale. Alipohubiri, akarudi kule kule kwa watu waliompiga mawe. Tusome maandiko. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8. Mstari wa 8, labda mstari mingi, mstari wa 8 mpaka mstari wa 22. Tutasoma kwa kurukaruka tuone kama tunaweza kufanikiwa namna gani. Lakini labda tusome mstari wa 8 mpaka mstari wa 13, alafu tutasoma mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Lakini habari yote niliyoeleza inapatikana katika kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 22. Ninasoma sasa Matendo sura ya 14 mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Biblia inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano alipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema, kwa Kilikaonia miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, yani ni majina ya miungu hayo, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji, kuhani wa Zeu, ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji. Akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na mkutano. Labda tuendelee kusoma. Lakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua mavazi yao, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika mkutano, wakapiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi, twahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Na kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida, wasiwatolee dhabihu. Tuende kwa makini mstari wa 19 mpaka 22. Lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano, hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakidhania ya kuwa amekwisha kufa. Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Hata alipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka wapi? Mpaka Listra. Ukianza mstari wa 8 utaona na huko Listra Ndipo mahali ambapo alimuombea mtu akapona. Mstari wa 22 anasema akawa, mstari wa 21, hata alipokuja kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Amepigwa kwa mawe. Hebu tafakari, umepigwa kwa mawe alafu umenusurika kufa. Wamekuburuza, wamekupeleka Tandika huko. Mara baada ya kukupeleka Tandika kule, uliposhtuka ukaanza kuhubiri kule kule, alafu ulipomaliza ukarudi tena hapa hapo alipokupiga kwa mawe. Hebu tafakari hiyo. Hivi ndio viwango vya watu waliomtambua Yesu Kristo kwamba ni Bwana. Sasa hebu tutumie muda mfupi sasa wakati tumaliza. Hawa watu walilitambua jina la Yesu, walilitambuaje? Tambuaje? Waliliweka kwenye ngazi gani? Walilielewaje? Je, ndivyo linavyoeleweka na wewe na mimi? Sikiliza. Neno Bwana wenzetu walivyolitambua katika lugha ya Kiyunani, Bwana linaitwa Kurios. Bwana ni Kurios, ambaye tafsiri yake ni wa juu kwenye mamlaka, wa juu kwenye mamlaka, au Mungu wa juu kwenye mamlaka. Narudia tena, Kurios maana yake wa juu katika mamlaka, au Mungu aliye juu katika mamlaka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yeremia 10:10. Yeremia sura ya 10 mstari wa 10. Yeremia 10 mstari wa 10. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Angalia waliolitambua wenzetu. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Walitambua kwamba Bwana maana yake ni Mungu. Walitambua, na ndiyo maana moja ya sababu iliyofanya kanisa la kwanza kuuawa ni kwa sababu kanisa la kwanza, wafalme wa kanisa la kwanza walitaka wao waitwe Bwana. Wakasema hapana, Bwana ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Waliuawa sana kwa sababu Bwana maana yake ni Mungu, maana yake ni wa juu kabisa katika mamlaka, kiongozi wa juu kabisa katika jeshi, yeye anaitwa Bwana. Walimpokea hivyo, na Yesu alijitambulisha kwa wanafunzi kwamba yeye ni Bwana. Yohana 13 mstari wa 13. Yohana 13 mstari wa 13. Wakati tunamaliza kabisa kabisa. Yohana 13 mstari wa 13. Yohana 13 mstari wa 13. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Ninyi mnaniita mwalimu na Bwana, mnanena vema, maana mimi Yesu ndivyo nilivyo. Kama Yesu Kristo kwako ni Bwana, tuulizane sasa, kama Yesu Kristo kwako ni Bwana, ukiambiwa uamke saa 8 kuomba utaomba? Kama ni Bwana utaamka. Hata kama ulilala saa 7 utaamka saa 8. Kwa nini? Yeye ni Bwana kwako. Yeye akikwambia tukae kanisani asubuhi mpaka jioni, kwa sababu ni Bwana, utatii kwako. Kama sio Bwana utanung'unika, kwa sababu bado kuna Bwana mwingine. Yesu Kristo alisema kuna uwezekano mtu akawa na mabwana hawa wawili. Kama una mabwana wawili, maana yake unaweza ukamtii bwana huyo ukamwacha Bwana Yesu. Yesu alisema mtu anaweza akawa na mabwana wawili, lakini hawezi kuwatii wote sawa sawa. Atampenda mmoja zaidi na atamdharau mwingine. Kama Yesu Kristo kwako ni Bwana, haitakuwa shida kutoa zaka, haitakuwa shida kwako kutoa fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu, haitakuwa shida kwako kwenda kushuhudia mtaani. Tumeelezana habari ya kualika, tuna tukio mwisho wa mwezi, tunahitaji kualika, kualika na kualika. Hautabezi kwenye ya kwako, utabezi kwa mfalme wa wafalme, utabezi kwa Bwana huyo, maana kwako ni mtawala, kwako ni mtawala. Utasikiliza ya kwake kwanza, alafu ya kwako yafuate. Amen. Amen. Tafakari.
Ukiambiwa kwamba unatakiwa kuja kuhudumu, unatakiwa kuhudumu kama Kristo Yesu ni Bwana. Haijalishi unaweza au huwezi, Kristo kwako ni Bwana, utatii mara moja. Amen. Tujitafakari, Yesu Kristo kwetu ni Bwana. Biblia inasema jithibitisheni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani au la. Jithibitisheni wenyewe. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Wakorintho wa pili 13:5. Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe. Jijipimeni wenyewe, maana yake jipime mwenyewe kwamba neno hili unakwenda nalo sawa sawa, uko nalo sawa sawa au la. Ukishalipima utagundua kama uko sawa sawa au hauko sawa sawa. Umejipima na unajua na hauko sawa sawa, ni wakati wa toba. Nakwambia Bwana nisamehe, nimewafanya wengine kuwa mabwana, nimefanya kazi zangu kuwa ni Bwana, nimefanya ajira kuwa ni Bwana, nimefanya mume kuwa Bwana, nimefanya mke kuwa Bwana, nimefanya watoto kuwa Bwana. Wakati Yesu anasema hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, au atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali, haiwezekani. Yesu Kristo awe Bwana kwako, ili hata ukimtaja katikati ya mataifa waseme hakika Yesu Kristo kweli ametajwa na mtu sahihi. Lakini akitajwa maisha yako ya uongo uongo, maisha yako ya ajabu ajabu, utalitukanisha jina la Bwana. Tunapoimba wimbo huu, itakuwa ni wakati wako wa kumwambia Bwana, ninatubu mbele yako, naomba unisamehe. Inawezekana ni kweli nimejiona, nilijiona niko sawa sawa, kumbe na mapungufu. Bwana, naomba unisaidie. Hebu jaribu kuanza. Angalia mchungaji, nimekuwa nikiishi kama mfano kwako ili iwe faida kwako. Ninaishi kama mtumwa, ninaishi kama mtumwa usiku na mchana, natafuta uso wa Bwana. Yes. Hallelujah. Usiku ninaomba, usiku wa manane ninaomba, ninaenda kushuhudia, na nikiamka asubuhi naamkia kazi hapa, mara nimeenda huko kwenda kufundisha, mara nimerudi, mara nimefanyaje? Kwa sababu Yesu Kristo kwangu ni Bwana. Mimi ni mtumwa tu nisiyekuwa na faida yoyote. Mimi ni mtumwa tu. Je, wewe ni nani? Wewe ni bosi kwa Yesu? Wewe ni bosi au wewe ni mtumwa? Hebu jikague mwenyewe. Wewe ni bosi wa Yesu au Yesu ni bosi wako? Iangalie nafsi yako, jikague nafsi yako, jikague.